Yes, karibu tena kwenye Sekeseke za kimichezo, nikukaribisha leo viwanjani. Ni mimi Golden Boy, tukaangazia yale ambayo yamejili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, tukianzia hapa nyumbani kwenye sekeseke za kiusajili pamoja na taarifa mbalimbali. Jana kikosi cha Polisi Tanzania kimemsajili mchezaji Tariq Simba kuongeza nguvu katika kikosi hicho baada ya kumsajili mchezaji kutoka Young Africans, namzungumzia Saidi Juma Makapu. Polisi Tanzania kwa sasa wanashiriki katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Inawezekana wakawa wanajiandaa na michuano hiyo pamoja na kombe la FA, ikiwa na maana kombe la shirikisho la hapa Tanzania, ikiwa na maarufu kama FA. Tukitokea hapo tukaangazia mabingwa watetezi wa kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, nazungumzia Simba Sports Club ambao jana wamekamilisha usajili wa mkongomani beki wa kati huyu, namzungumzia Varane wa kikosi cha DC Motema Pembe, huyu ni Enoch Baka kwa mkataba wa miaka 2. Mchezaji huyu kwa sasa ana umri wa miaka 27. Enoch Baka anaenda kuongeza nguvu katika kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kinaenda kushiriki michuano mbalimbali ikiwemo kombe la Champions League barani Afrika. Pia kikosi cha Simba juzi kilimsajili mchezaji chipukizi, namzungumzia Pape Sakho ambaye anaenda kuongeza nguvu katika kikosi hicho kutoka katika nchi ya Senegali. Pape Sakho kwa sasa ana umri wa miaka takribani 21. Anaenda kuongeza nguvu katika eneo lao la kati, ikiwa na maana baada ya kuondoka Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone, huyu anaweza akawa ndo backup ya kumsajili ndani ya kikosi hicho mabingwa watetezi Simba. Taarifa nyingine ambayo leo nimekukusanyia katika meza ya sekeseke za kimichezo ni klabu ya soka ya Young Africans jana imeondoka hapa nchini kuelekea Morocco kukita kambi ya siku 10 kwa ajili ya maandalizi ya msimu 2021-22, na jana usiku wakatoka katika nchi ya Dubai kwa ajili ya kupata mapumziko mafupi ambayo leo wataenda moja kwa moja katika nchi ya Morocco ambako watakaa siku 10 kwa ajili ya kukita kambi ya siku 10 katika nchi hiyo, na wameondoka na kikosi cha wachezaji wote ambao wamesajiliwa katika msimu huu, ikiwa na maana wakina Eliot Makambo pamoja na wakina Fiston Mayele wote washaelekea Morocco kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Je, itakuwa ni kambi ya namna gani? Ni kile ambacho watakifanya katika michuano ambayo watakuwa wanashiriki katika msimu ujao wa mashindano. Kwingineko katika sekeseke za kimichezo siku ya leo, klabu ya Simba imewashukuru wachezaji wao tegemezi, namzungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone baada ya kutumika kwa muda mrefu ndani ya kikosi hicho, na wametangaza kuachana nao na hawatakuwepo katika msimu ujao, na barua ni kama ambavyo unaiona katika kifaa ambacho unakitumia ikiwa aga nyota kwelikweli katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na michuano ya kimataifa. Namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye aliingia katika kikosi bora cha mashindano ya CAF Champions League pamoja na Luis Jose Miquissone ambaye aliingia katika kinyang'anyiro cha goli bora la mashindano ya CAF. Sasa hawatakuwepo katika wekundu wa Msimbazi Simba, tutawakuta wapi? Subirini na kuona. Lakini Clatous Chota Chama tayari ashasaini huko Morocco kwa Fredez Ibenge kuendelea na maisha mapya katika kikosi chake kipya. Je, wewe una neno gani juu ya wachezaji hawa bora kwa kutokea katika ligi yetu ya Tanzania, Clatous Chota Chama ambao siku ya leo wameagwa na klabu yao ya Simba pamoja na Luis Jose Miquissone? Nikwambie katika anga la nyumbani tumemaliza, tukapae sasa kuelekea kwenye anga la kimataifa. Jana EPL imeendelea, klabu ya soka nazungumzia Manchester City dhidi ya Tottenham, ndio ulikuwa mchezo mkubwa wa jana wa siku, lakini Newcastle dhidi ya West Ham, Newcastle akakubali kichapo cha magoli 2-4 dhidi ya kikosi cha West Ham. Lakini mchezo mkubwa wa siku Tottenham dhidi ya kikosi cha Manchester City, Manchester City akakubali kichapo cha bao 1-0 katika ufunguzi wa ligi kuu ya nchini Uingereza, nazungumzia EPL. Na huu ndio mwisho wa sekeseke za kimichezo ambazo nilikuandalia siku ya leo. Nikwambie tukutane muda na wakati mwingine. Naitwa Golden Boy James Yebo, nyuma ya kamera ni Director Alon. Lakini cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata kupitia Bona TV.